Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha ya mama yetu, Mama Halima kama ambavyo tumezoea kumuita. Tumekuwa na wiki ngumu sana sisi familia ya wabunge 19 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Halima Mdee amekuwa akimuuguza mama yake kwa muda mrefu na mpaka leo hii tunamsindikiza kuelekea Moshi ili twende tukampumzishe. Lakini nishukuru familia ya Profesa, niwape pole sana kwa niaba ya wabunge wenzangu. Tumekuwa pamoja tangu wakati mkiuguza na hata baada ya kupata taarifa za kifo tumekuwa pamoja kuanzia Dodoma, na sisi wengine tumekuwa Dar es Salaam, lakini wenzetu wengine sasa hivi wako Moshi kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kumpumzisha mama yetu kipenzi. Mheshimiwa Halima amekuwa mwalimu wetu sisi wanawake wengi kwenye siasa hizi, lakini tumejifunza jambo jipya, na hili niliseme kwa niaba ya wenzangu ambao tumekuwa tukimuona Mheshimiwa Halima akihangaika kuhakikisha anamhudumia mama yake ili aweze kurejea kwenye afya yake. Lakini siku zote tunasema jitihada hazishindi kudura za Mwenyezi Mungu. Halima amehangaika, tumejifunza sana tukiachilia kwenye siasa, lakini sisi kama wanadamu tumezaliwa, tuna wazazi, tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha tunawahudumia wazazi wetu kwa hali zozote walizonazo mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua vinginevyo. Mimi niseme tu kwa Mheshimiwa Halima, sisi familia yako unatufahamu, familia ya wabunge 19 unatujua, tuko pamoja na wewe wakati wote na tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, lakini pia akupe faraja wewe pamoja na familia yako na baba yetu katika kipindi hiki kigumu ambacho mnakipitia. Tunafahamu, tunajua, lakini umekuwa na nguvu wakati wote na tunaamini utaendelea kuwa na nguvu mpaka pale utakapokwenda kumpumzisha mama yetu. Tuko pamoja na wewe, tutaendelea kukuombea, na hata katika safari tuko wabunge wenzako tunakwenda kukusindikiza kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mama yetu. Niseme tu sisi tuko pamoja na mwenzetu na rambirambi zetu tayari tumekwisha ziwasilisha, na yote ambayo yanaendelea katika msiba huu tuko pamoja na mwenzetu kuendelea kumfariji katika wakati huu mgumu. Nashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa.